Afternoon and welcome back. A section of members of parliament from agricultural regions have now caucused seeking to have assurance of a guaranteed minimum returns enshrined in the BBI report. The members want 5% of the national revenue channeled to cushion farmers. They are also asking the president to have clear channels on where to direct concerns regarding the BBI document.
Wengine walikuwa wamesema hawezi fungua, na sasa tumeona imefunguliwa na watu wanapeana maono yao, yale hayakuweza kuchukuliwa wakati ule. Na wakati tulikuwa Bomas huko ilionyesha mambo mengi yalikuwa yameachwa nje, na najua community nyingi walikuwa sasa watu wanalalamika, na wakati huu itakuwa ni mzuri sana. Hakuna wananchi wangefurahia pesa kutumika kwenda kwa referendum. Sisi hatujakataa, tunataka mambo kama hii ya ukulima ichukuliwe maanani. Ikichukuliwa, kuna wale makabila wanalima kahawa, majani chai, mchele, pyrethrum na pia viazi tamu, cotton. Kwa hivyo tunataka iangaliwe.
Which is being touted as a document that will take Kenya forward says almost nothing about farmers and agriculture. Na tumesema ya kwamba tumeona mambo ya vyeo katika BBI na tunaambiwa tupitishe vyeo vya watu fulani, na sisi tunasema pengine mkitupitishia hii yetu ya mkulima tunaweza kuguzwa roho tuwapitishie yenu ya vyeo ya? Ndio tunasema mwaka uliopita Rais Uhuru Kenyatta aliamrisha shilingi milioni 500 kwa KCC ndio waweze kununua maziwa kutoka kwa soko. Bei ya maziwa ikapanda kutoka shilingi 17 ikafikia shilingi karibu 40 leo, sababu ya shilingi milioni 500 peke yake. So we are asking ourselves, should we wait for such kind of a thing to come from presidential directive? Why can't we make it permanent through this stabilization fund we are saying for coffee, for tea, for milk, for rice, for dengu, for poultry, for potatoes, yeah, for maize, yeah, pyrethrum, maharagwe. Hao ndio watu wetu wa Kenya. Kama milioni 500 peke yake inaweza kubadilisha maisha ya mtu wa maziwa Kenya mzima. Shilingi milioni 300 ikapewa Kenya National Trading Corporation sababu ya mchele. Ukiuliza mbunge wa Kirinyaga ambaye yuko hapa, bei ya mchele ilipanda overnight because of only 300 million. So we are saying we want 5% of our national revenue to go to all these funds, the rice fund, the coffee fund, the tea stabilization fund, because hapo ndio mkulima mwananchi wa Kenya hapo. Pengine mkifanya hivyo, kabla tujiongezee viti tuangalie hiyo.
As GMR Lobby Group, we also want to raise concerns in the cavalier manner in which proposals to this BBI report are being handled. We want to ask the President to provide a clear avenue where citizens, institutions, various societies that have concerns on this BBI process can raise them. A formal avenue where you can sit down, present your reaction, and be assured of either a yes, a no, a wait, whatever form of reaction that you can get. What is of concern to us is the fact that now we are treating a very serious and sacred process such as the amendment of our constitution to the political whims of the day, where we are being told that if you have concerns, you only have to look for a 30 minutes meeting with either President Uhuru or Raila Odinga. What about the rest of the Kenyans who don't have access to these two leaders? What is the avenue that is available to them to share their concerns with this particular BBI process? So if indeed it is true, as we are so often reminded that this BBI process has nothing to do with 2022 politics, then let the actions of the principals be clear about this. You remember there was a meeting in Naivasha. We, most of us, actually virtually all